Karibuni katika mfululizo wa siku 10 za maombi. Somo letu la leo linasema, utusamehe deni zetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu. Fungu kiongozi linatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na fungu la 14. Nasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Mzee mmoja ambaye aliwahi kuwa mzee wa kanisa akiwa amelala katika kitanda chake cha mauti hospitalini, alitembelewa na hapa mchungaji akamwambia, ninaomba nikuombee. Naye akasema, naomba usiniombee. Akamwambia, kwa nini? Akasema, nahisi kwamba Mungu hajanisamehe dhambi zangu nilizozifanya nikiwa kijana. Na akamwambia kwamba usihisi tu kwamba Mungu hajakusamehe, kwa sababu Mungu tayari alishakufa kwa ajili ya dhambi zako na yuko tayari kukusamehe hata sasa. Baada ya maongezi marefu kati ya mchungaji na mzee huyu wa kanisa, walifikia hitimisho na mzee wa kanisa akaamini kwamba makosa yake yamesamehewa. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 1 na fungu la 9 inasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu wote. Mpendwa, amini unapomwomba Mungu akusamehe dhambi zako, hisi kwamba Mungu ameshakusamehe. Apata amani ya moyoni kwamba Mungu ameshakusamehe dhambi zako. Umekuwa mzinzi, umekuwa mwizi, umefanya yote hayo, lakini hisi kupitia ahadi hiyo kwamba Mungu anasema amekusafisha na udhalimu wako wote. Kanuni moja, wasamehe watu makosa yao. Na wewe unapoomba maombi yako Mungu atayasikia. Samehe wengine, kuwa na amani na watu wengine, na Mungu pia atakusamehe wewe makosa yako. Usipowasamehe, Mungu hatakusamehe wewe. Mungu akubariki katika somo hili na akubariki unapoamini na kuhisi kwamba umesamehewa dhambi zako.